Fahamu kwamba watu wenye ulemavu ni kundi ambalo limesahaulika kwa muda mrefu sana, lakini tunaishukuru halmashauri yetu ya jiji la Arusha imeweza kuanza kufanya kazi ya msingi ya utambuzi ya watu wenye ulemavu. Mpaka sasa hivi tuna watu wasiopungua 565 watu wenye ulemavu katika jiji letu la Arusha. Tumekubaliana kuweka utaratibu kupitia ofisi ya mbunge, lakini pia kuna maeneo mengine tutashirikisha pia na wadau mbalimbali ili mwisho wa siku tuweze kuwafikia watu wote wenye ulemavu kwenye jiji letu la Arusha. Kwa awamu ya kwanza tuligawa viti mwendo 100 na awamu ya pili leo tunagawa bima za afya kwa watu 100. Na baada ya hapa pia tutagawa tena viti mwendo mwezi wa tatu 100. Tutakwenda hatua kwa hatua ili tuweze kuwafikia watu wote wenye ulemavu. Kwamba tupo kwenye mkakati wa kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata matibabu ya uhakika. Na tumeona tuwakatie bima ya afya ya NHIF kwa sababu itawasaidia kutibiwa kwenye hospitali yoyote ndani ya mkoa wa Arusha, lakini na nje ya mkoa wa Arusha. Wakienda Dar es Salaam kwenye hospitali kubwa kubwa zote wanaweza kutibiwa kwa kutumia bima hii ya afya. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba wazazi na watoto kwa watu wenye ulemavu ambao wamepata fursa hii wataitumia vizuri.
Kweli hii ni zaidi ya kazi ya ubunge. Kama ni sadaka, mimi nafikiri hii ni sadaka iliyotukuka zaidi, kwa sababu tunaona wabunge wengi, tunaona wanasiasa wengi wakifanya kazi ya maendeleo, lakini ukiangalia mheshimiwa mbunge alianza na vile ule mchakato wa kutoa viti mwendo, na leo amekuja na hili la kuwapa hao watoto wenye ulemavu wa mbalimbali bima ya afya ya mwaka mzima. Kwa hiyo mimi niseme nafikiri hii ni jambo la kuigwa kwa viongozi wote ambao wapo katika nchi ya Tanzania.
Kwanza naomba nichukue fursa hii adhimu kumpongeza sana mbunge wetu wa jimbo la Arusha Mashaka Mrisho Gambo kwa kazi kubwa anazozifanya kwa ajili ya kuwahudumia wapiga kura na wananchi wa jiji la Arusha. Watu wenye ulemavu ni kundi ambalo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunalitambua kama makundi mengine ambayo yanahitaji kusaidiwa na serikali yetu. Na kwenye ilani yetu ya uchaguzi, kundi hili limepewa kipaumbele kuhakikisha linapata huduma za msingi kwa ajili ya kusaidia watu wenye ulemavu. Sasa natoa pongezi hizi za chama kwa mbunge wetu kwa sababu kabla hata serikali ambayo mbunge atakwenda kuwasemea, kutoa misaada mbalimbali, kuwashirikisha kwenye mambo mbalimbali, lakini yeye mwenyewe ameanza. Hongera sana mbunge.
Pende kushukuru na kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kuguswa na kutekeleza ahadi yake ya kutoa kadi za NHIF na kuwalipia watu wenye ulemavu wapatao 100 katika jiji letu la Arusha. Hii ni kitu kizuri sana alichokifanya ambacho kitatusaidia kuhakikishia matibabu watu hawa ambao ni moja ya watu katika makundi maalum.